Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kesho inatarajia kutoa uamuzi wa rufani ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko kama wataendelea na dhamana au la. Rufani hiyo itatolewa kufuatia Jaji Sam Rumanyika kusikiliza hoja zilizowasilishwa na pande zote mbili, upande wa Jamhuri na utetezi, kama anavyotueleza Upendo Michael aliyekuwepo mahakamani hapo.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeanza rasmi kusikiliza rufani ya viongozi wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Na hii ni rufaa ya kwenda kupinga uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ya kufuta dhamana ya washtakiwa hawa kwa kile kinachodaiwa kwamba walikiuka masharti na vigezo vya dhamana.
Upande wa Jamhuri umewakilishwa na jopo la mawakili watano wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili watatu chini ya Peter Kibatala. Upande wa utetezi uliwasilisha hoja mbili za kupinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wa kufuta dhamana, ikiwa ni pamoja na washtakiwa kutoa taarifa za kushindwa kufika mahakamani hapo katika tarehe tofauti zilizokuwa zinapangwa na mahakama hiyo. Pia upande huo umedai siku ambayo washtakiwa walifutiwa dhamana walifika mahakamani hapo, hivyo hawakuona sababu ya mahakama kufuta dhamana yao hali ya kuwa washtakiwa walifika kwa hiari yao. Kwa mujibu wa Kibatala, hakimu Mashauri alifuta dhamana hiyo kabla ya wakati wake haujafika. Upande wa Jamhuri ukapata nafasi ya kujibu hoja zilizowasilishwa na upande wa utetezi, ambapo wamedai kuwa hoja zote zilizowasilishwa na upande huo hazina msingi wa kuishawishi Mahakama Kuu itengue maamuzi ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, hivyo wanaomba Mahakama Kuu itupilie mbali rufaa hiyo. Miongoni mwa sababu ambazo wamedai, walifikia hatua ya kuomba mahakama ifute dhamana hiyo ili kuondoa ucheleweshwaji usio na msingi katika kukamilisha shauri hilo. Hata hivyo, wakili Nchimbi amedai kuwa kabla ya mahakama ya Kisutu kufuta dhamana hiyo, washtakiwa walipewa nafasi ya kueleza sababu za wao kushindwa kufika mahakamani katika tarehe zilizokuwa zinapangwa na mahakama, sababu ambazo hazikuweza kushawishi mahakama isifute dhamana hiyo. Baada ya Jaji Sam Rumanyika kusikiliza hoja za pande zote mbili, akaahirisha kesi hiyo hadi Machi 7 ya mwaka huu.
Ikumbukwe kwamba washtakiwa hao wote wawili walifutiwa dhamana yao Novemba 23 ya mwaka jana na aliyekuwa hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri kwa kile alichodai kwamba walikiuka masharti ya dhamana. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.